Ni fainali ambayo itakuwa haina utofauti ya mtoto wa mama na mtoto wa mama mdogo. Maana itakuwa ni fainali nyepesi kuwahi kuishuhudia.
Naomba urudie kwamba hii fainali ya CRDB kati ya Young Africans na Singida.
Itakuwa ni fainali ya ovyo kuwahi kuiona ndani ya ligi kuu.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kumalizika dakika 90 pale Tanzanite kwa raha, mchezo wa nusu fainali kombe la CRDB. Nipo na Yusufu hapa kwa namna ambavyo tumeutazama mchezo huo. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Simba amepoteza kwa mabao 3-1 chini ya Fadlu Davids. Yusufu, upo vizuri?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mungu.
Umeutazama mchezo Simba dhidi ya Singida Black Stars pale Tanzanite kwa raha, Simba amepoteza kwa mabao 3-1. Awali tulidokezana mimi na wewe kwamba huu mchezo utakuwa ni mgumu sana kwa Simba na huenda Simba akapoteza huu mchezo, na kilichotokea hivi sasa. Utabiri umefanikiwa, lakini pia ni kwa nini uliona Simba leo kama itapoteza? Tuanzie hapa kwanza. Tulidiscuss mambo mengi sana kuhusiana na Simba. Kwa nini uliona Simba itapoteza huu mchezo?
Kwanza ni aina ya kikosi ambacho alikuwa anakwenda kukutana nacho. Nafikiri hakuna ambaye anapinga ubora ambao Singida Black Star nao. Nafikiri kuna hata hizi timu kubwa kwa maana Azam FC, Simba, Young Africans, kuna baadhi ya wachezaji hawastahili kuanza mbele ya kikosi cha Singida Black Star. Kwa maana kwa madaraja ambayo Singida Black Star nao, na kuna baadhi ya wachezaji ukiwatazama kwenye hizi timu kubwa unaona ni mara mbili ya kile ambacho Singida Black Star wanacho. Nafikiri unatazama namna ambavyo walikuwa bora kwenye eneo la katikati. Emmanuel Keyekeh, mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa na nyakati nzuri sana, anafanikiwa kuondoka kama man of the match, manake si kwa bahati mbaya, ni kulingana na ubora ambao amekuwa nao. Lakini mbali na hapo unatazama namna ambavyo approach ya Simba ilibadilika kwenye mchezo wa leo. Nimewahi kuzungumza kwamba Simba ina kikosi, si timu ambayo ina kikosi kipana, lakini ina kikosi cha wachezaji wapambanaji. Sasa inavyotokea wanakosekana kwenye hiyo level ya kushindana, maana yake tegemea mawili. Simba ni timu ambayo inategemea fomu ya mchezaji. Na ndio maana kwenye mchezo wa leo unatazama anaanza mchezaji kama Duchu Kameta mbele ya Mohamed Hussein. Ameshindwa kutoa kile ambacho Mohamed Hussein amekuwa nacho, sio? Unatazama kwenye eneo la Valentino Nouma, of course amekuwa na nyakati nzuri sana, lakini huwezi kumweka daraja moja na Mohamed Hussein. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi Singida Black Star walistahili kushinda mchezo wa leo. Na hadi hivi sasa kinachoonekana kuna asilimia kubwa sana msimu huu tusione dabi ya mkondo wa pili.
Mpaka hivi sasa.
Kuna asilimia 100 dabi ya pili mkondo wa pili isichezwe.
Yusufu, umeitazama mechi ya Simba. Simba kuna namna huu mchezo umepoteza, lakini si Simba wale ambao tunawafahamu. Pengine ubora wa Simba leo umepungua, shida inatokana na nini hasa?
Kwanza ni fatiki. Unatazama wachezaji wametoka kwenye mchezo wa kombe la shirikisho, nafikiri walitumia nguvu kubwa sana kwenye ule mchezo, lakini pia nafikiri kutolewa kwenye ile hatua, kwa maana kushindwa kutoa taji, kuna asilimia kadhaa imewatoa Simba mchezoni, na ndio maana tazama mabadiliko ya kile ambacho wachezaji wamekuwa nacho kwenye mechi hizi mbili ambazo wamecheza, wanaonyesha kwamba ni kama hawaonyeshi ule ushindani ambao wamekuwa nao before. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kwa aina ya kikosi ambacho Simba anacho, anastahili kwenda kuongeza quality ya wachezaji, kwa sababu kama utaenda na kikosi hiki hiki msimu ujao, maana yake kuna asilimia chache pia za kufikia malengo ambayo anayahitaji, kwa sababu wanatazama namna ambavyo hata wanacheza. Jean Charles Ahoua anamaliza dakika 90 hajatengeneza nafasi yoyote ya wazi ukiachana na faulo ambayo amepiga, sio Joshua Mutale, lakini pia Kibisa wale Limpanzo baada ya kuingia, huku unaona ule ufanisi ambao amekuwa nao kwenye namna ya kusapoti kile ambacho kocha anakihitaji.
Na faulu sahihi.
Lakini pia baada ya Simba kufungwa mabao mawili kipindi cha kwanza, nafikiri kuna namna ambavyo iliwapunguzia ile shauku ya kuishinda mechi.
Sahihi.
Sababu unatazama baada ya goli la Ali Salim kufungwa lile, kwa maana goli la pili ni goli ambalo kwanza utamlaumu kwa kile ambacho ameonyesha, kwa maana ni udhaifu wa hali ya juu kwenye namna ambavyo aliweza kucontrol mpira na pale ambapo aliupeleka.
Sahihi. Fungwa.
Lakini pia akuja kwenye goli la pili, kwa maana goli la kwanza ambalo limefungwa na Soa, maana yake utakosoa ile uwezo wa kufikiri sawa sawa kulingana na aina ya mtu ambaye unakabiliana naye. Nafikiri Chef Fondoh Malone alionyesha pia madhaifu makubwa, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kufanya maamuzi ambayo angewanufaisha Simba, lakini sivyo bahati imekuwa kwa Soa. Lakini wakuja kwenye goli la tatu, nafikiri utapongeza pia aina ya mpigaji ambaye amepiga na yes, kwa sababu kwa ile goli ambalo amefunga kwa maana Emmanuel Keyekeh, Kwenye eneo ambalo amelipeleka hata angekuwa Musa Pimpini Kamara asingeweza kufanya chochote.
Okay.
Kwa hiyo utapongeza madaraja ya ushindani ambao Singida Black Star nao, lakini pia hata aina ya kocha ambaye wamekuwa naye amekuwa na uwezo mzuri sana wa kusoma kile ambacho kinaendelea ndani ya uwanja. Unatazama ni kama Singida wana uwiano wa wachezaji, ni tofauti na Simba. Ametoka Soa anaingia Elvis Rupia, sio? Ulikuwa unaona kila anachokitoa ni sawa na yule ambaye ametoka. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kabla hujawaraumu Simba kwa namna ambavyo wamecheza kwenye mchezo wa leo, lazima pia upongeze quality ya aina ya timu ambayo amekutana nayo.
Yusufu, tumeitazama Simba lakini pia tumeizungumzia Simba. Singida leo ameonyesha ushindani mkubwa sana. Umeitazama mechi ya kwanza hapa KMC, Simba dhidi ya Singida, lakini pia ya pili Simba dhidi ya Singida. Singida imekuwa ni timu aina gani kwa namna ambavyo inacheza na Simba, lakini ubora wa wachezaji wake?
Kwanza ni namna ambavyo wana uwezo mzuri wa kutunza energy kulingana na mchezo ambapo unaendelea. Unatazama spidi ya Simba kipindi cha pili, unatarajia kuona labda Simba kwa maana Singida watarudi chini, lakini bado waliendelea kucheza kwenye mkakati ambao kocha alielekezana nao, kwa maana kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Kwa hiyo ulikuwa unaona bado kulingana na ubora ambao Simba alikuwa nao kipindi cha pili kwenye namna ya kufika kwenye matukio kwa wakati, bado Singida Black Stars aliendelea kubaki imara na kuonyesha utofauti wa madaraja ya wachezaji alionao. Lakini mbali na hapo, nafikiri nimezungumzia kwamba uwiano wa wachezaji ambao yuko nao, kwa maana akitoka huyu ataingia huyu, na yule ambaye anaingia atakwenda kukupa kile ambacho yule aliyetoka amekupa.
Yusufu, fainali ni Young Africans dhidi ya Singida Black Stars. Hii fainali kwako ni fainali ya aina gani?
Ya, nafikiri ni fainali bora sana ukija kwenye makaratasi, madaraja ya wachezaji mmoja mmoja, lakini tutarudi kwenye namna ambavyo Singida Black Star amekuwa akikutana na Yanga na kile ambacho kinatokea. Nafikiri wengi wanajaji kwamba why Singida Black Star akicheza na Young Africans, tunaona ule utofauti wa kile ambacho tunakiona nje, kwa maana lile umbo lao la Singida Black Star la nje linakuwa ni tofauti na kile ambacho utakiona. Kwa hiyo ni fainali ambayo kwangu mimi ukienda kwenye makaratasi bado pia ni timu bora sana, kwa maana Singida Black Star inaweza kufanya lolote, lakini tukija kwenye kile ambacho kimekuwa watu wakikitafsiri pale ambapo Yanga anakutana na Singida Black Star, maana yake kwa maana Singida Black Star anatuonyesha kwamba mechi itakuwa ni dhaifu, kwa maana kama ni fainali itakuwa ni dhaifu, na wengi wamekuwa wakizungumza hivyo.
Yusufu, unamaanisha kimakaratasi fainali itakuwa ni bora, lakini nje ya uwanja fainali itakuwa?
Mbovu.
Naomba rudie.
Kwa fainali hii ya Singida Black Star, nje ya kile ambacho amekionyesha kwenye mchezo wa leo, ni fainali ambayo itakuwa haina utofauti ya mtoto wa mama na mtoto wa mama mdogo. Maana itakuwa ni fainali nyepesi kwa kuishuhudia.
Naomba rudie kwamba hii fainali ya CRDB kati ya Young Africans na Singida
Itakuwa ni fainali ya ovyo kuwahi kuiona ndani ya ligi kuu ya. Kwa sababu msimu uliopita fainali ilikuwa ni Young Africans na Azam FC, sio? Tuliona namna ambavyo walionyesha ushindani wa hali ya juu, lakini kwa kile ambacho kinakwenda kutokea kwenye fainali ya Yanga dhidi ya Singida Black Star, maana yake itakuwa ni fainali ya daraja la kawaida sana, kwa maana kuna asilimia kubwa ya dabi kupoteza mvuto. Yeah.
Kwa namna ambavyo tunaitazama Simba hivi sasa, lakini tukiwa tunamalizia malizia baada ya leo, kituo kinachofuata kwa Simba ni dabi ya Kariakoo. Simba baada ya kupoteza fainali ya shirikisho barani Afrika, walipoteza FA ya CRDB, unamuona mnyama akiwa anarudi na hasira gani ligi kuu soka Tanzania bara?
Kwa sababu mechi inayofuata dhidi ya Young Africans sio nje ya kile ambacho tunakisikia, lakini kwangu mimi sioni kama dabi ipo. Kama dabi haitokuwepo, maana yake kuna asilimia kadhaa za Simba kupewa ubingwa kwenye makaratasi.